Tujitahidi kutafuta haki yake, na haki ya Mwenyezi Mungu ni kumheshimu, kwa sababu hakuumba watu na majini ila kwa kumheshimu. Na sisi inabidi tufate hayo ya kumheshimu Mwenyezi Mungu. Ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Ndugu zangu, nasema sijui nianzie wapi. Habari zangu hazienei kwenye uwito huu, hazienei. Na nimepata kuahidiwa nije nizungumze, na inshallah nimekuja, nimefika, nimezungumza na akina baba na akina mama, ila nasema tujitahidi kumheshimu Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna njia nyingine mwanadamu atakayoponea. Ziko dini nyingi, lakini dini nzima ni ya Uislamu. Dini nzima ni ya Uislamu. Uislamu tu ndio na Mwenyezi Mungu wa kweli, mwenye uwezo usiowezwa. Uislamu. Kwingine ndugu yangu, ukienda utasumbuka bure. Kwa mfano wenzetu wamebeba Mwenyezi Mungu watatu, Mungu yule wa kweli kweli wana mwezi yake wamembeba, yule mtu nani Mungu ambao ni mtoto wa Mungu wamembeba, na mwingine sijui wamemwokota wapi, wamembeba, wamekuwa watatu. Lakini huyu mwingine wanayembeba ni Mungu anafungwa kamba na watu. Mungu wa kweli kamba yake itapatikana wapi ya kumfunga, ambao ndio Mungu wa Waislamu yule anaye. Sasa labda nijibu jibu la Bwana tu fupi. Nasema kila anayetaka nusura yake, una haja wewe ya kutaka nusura kwa mtu, unatakiwa utake nusura kwa Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar.
Basi kama unataka nusura yako, ili anga tunaloliona ni anga tutaliondoka, ili tutakwenda huko kwenye anga linalotakiwa turudi, kama hotuba ya Juma ilivyosema, nimewaombeni kwa ardhi, kwa udongo, mmetoka kwenye udongo na mtarudi kwenye udongo na mtafufuliwa kwenye udongo. Huko ndiko kuliko na Mwenyezi Mungu wa kweli. Hotuba ya Juma imesema hivyo. Kwenye hotuba ya Juma kumezungumzwa habari za Armstrong aliyekwenda mwezini, ndiko kuliko na Mwenyezi Mungu, na amempata naye Mwenyezi Mungu kama. Sasa Bwana naye nikabidhi kwamba ni jibu ile. Mimi nasema ukitaka jibu kuutendea Uislamu, ukitaka. Hukutaka jibu kuutendea Uislamu. Kama hutaki, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema, ukitaka, msipotaka nyie nitaleta watu wengine.
Msiponitaka nyie, nitaleta watu wengine watanipenda, tawapenda, tatuzamana sura zao na wao watatenda kazi zangu. Kwa hiyo hii kazi mnayoifanya hapa si kazi ya hiari, si kazi ya hiari. Tukazane ndugu zangu, ili tupate nafasi ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, tukapate hicho kiwanja chochote kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bora upate kiwanja kwa Muhammad, kakibanda hata mbavu za mbwa, lakini uwe kwenye eneo la Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiende kwenye eneo lingine. Mimi humu wote napita, naona nimepita. Bwana Kalulu ananijua, namjua toka hapa hapa Tabora, inajengwa ile shule Isevya pale, tunafahamiana. Ila nilikuwa nataka niombe radhi, sina nafasi ya kusema sana. Toka nije hapa juzi nimeshikwa na watu, na hata wengine wanaondoka huku wanakuja nyumbani kwangu pale, wananishika mpaka nikapata tabu ya mwili. Hivi nazungumza na dawa nimekuja nazo hizi kutoka kwa daktari, kanipiga marufuku nisiwe na mazungumzo na nyie ya kirefu, lakini nina nafasi ya kutoa maswali, niulizwe maswali matatu manne kuhusu tatizo letu litakavyokuwa, nitajibu. Na waombeni Waislamu mliochukua taabu, iko dhiki. Mimi umbo langu na mnavyoniona sijui, lakini Mungu mwenyewe anafahamu. Sijui kitu gani, Mungu anafahamu, lakini ningeshauri kwamba mnipe ruhusa niwache nafasi ya maswali kuhusu haya mambo yetu, yawe matano sita, nijibu, lakini kwamba tutaki tuzungumze habari za kisiasa au habari za dini. Dini yetu ina nafasi zote. Tuliletewa ujanja tu na Nyerere tukaambiwa kwamba msichanganye siasa na dini. Ikaja tabu hapa kwetu mjini alipokuja marhumu Malima, ilikuja tabu. Mashehe zangu hao wenye maarifa wakataka kujiingilia kwenye hilo neno la kwamba msichanganye siasa na dini. Marehemu Magombe alitaka kuumizwa msikitini, lakini nilimkomboa mie, nikamkinga kinga, nikamtolea mlango wa mbele, lakini tukatangaza. Na mimi naomba na nyie mtangaze, Uislamu unataka kutangaza siasa na dini pamoja. Hakuna marufuku ya Uislamu kupigwa marufuku kwamba Uislamu uwe una kitu cha kutangaza na wengine hakuna. Kama ni kupotea, tumepotea jamani. Mimi sitaki niseme ni wakashifu mashehe au la, tumepotea. Watu wanaitwa futuru, kwenda kufuturu, futuru, futari kwa Mkapa.
Kama ilipikiwa nguruwe wewe unakwenda kula basi, kwa sababu umeitwa kwa Mkapa. Hatari. Kwa hiyo nawaombeni radhi jamani, kuna wengi wametaka wamuone Bilali. Bilali nimeitika kuja mnione, lakini bahati mbaya wenzenu juzi na jana sikupata ruhusa nyumbani ya kupumzika, na mpaka nakuja huku sikuwa na ruhusa ya kupumzika. Wanakuja nichukua waliokuja kunichukua hapa, wanakuta wengine walioko humu humu kundi hili ndio wanatoka sasa nyumbani kwangu, wanawasha motokari wanakwenda, wanasafiri safari zao za kwenda Arusha. Lakini nimechukua muda wa kuzungumza nao. Habari zangu ndefu sana. Kama ni siasa, siasa imepatikana kwa sababu ya Waislamu. Sijasema Tabora, kwa sababu ya Waislamu. Waislamu ndio wamesimamisha siasa tukapata uhuru. Waislamu ndio wamemlea Nyerere, wakampa hata kazi ya ukatibu, akawa katibu wa duka la Waislamu Tabora hapo Nyerere. Sasa naomba mashehe zangu niache nafasi, iko siku, ila nashukuru, nashukuru, nashukuru. Na nyie inafaa mshukuru kwa sababu mmeniona. Kulikuwa wanakuja watu wengine kutoka Mombasa na gari zao binafsi, wanakuja hapa, wakifika wanasema alhamdulillah, tumemuona original mwenyewe. Ni kitu muhimu, sijui alichofanya Mwenyezi Mungu, lakini muda kidogo, ndugu zangu, muda yetu tulionayo ya kufanya kwa hii kazi iliyowaleteni hapa yapo bado, ila jitahidini. Nasema la mwisho, kila mmoja aandike alivyokaa, alivyo na ahadi na mtu na Mwenyezi Mungu. Sura ya 9, Sura ya Tauba, aya ya 111. Mwenyezi Mungu anasema amejilazimisha kununua roho yako. Amejilazimisha. Unaona neno la Mungu hilo? Yeye ndio aliyokutengeneza, lakini amerudia na amejilazimisha kununua roho yako. Kwa yepi? Mawili: uwa, uwawa, kufa, uwe. Ndio ukienda kwake utapata ripoti, utakwenda utapata radhi ya Mwenyezi Mungu. Vingine kama unataka kufa juu ya kitanda ulichotengeneza cha dhahabu, basi kule kwake hakuna nafasi. Kwa hayo machache, sijui kama mmeandika haya hii jamani, mmeandika mkaiangalia, mtajipima pale pana mizani kabisa.
Maarufu sana.
Bilali hafai, nani hafai. Halafu la pili, kama sikosei, sura ya 10 aya ya 49 tunanasibiwa huyu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utukufu wake na mapenzi yake kwetu, bado tumefaharishwa sisi, tuna fahari ya kuwa kuliko kiumbe chochote. Muislamu ndugu yake Muislamu, muandike na hiyo hapo. Sasa ndio Lakini utaona haifai kitu. Haya tunayoyafanya hapa, kama utapima pale utaona hufai kitu, uongeze nguvu. Sasa na mimi nasema tuongeze nguvu ili tuwe shoga wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Saidia kukaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nadhani haya alizungumza Sheikh Bilali Waikena, kama tutachukua vizuri, tukiongeza vyote tutakuwa tumeharibu. Kama ni kutuhusia, ametuhusia vitu ambavyo sawa, vingine ameelezwa, lakini nadhani amekazia. Na yeye anasema na uwezo wetu mkubwa, anaongea kwa hisia. Hebu tusikilize haya na tuyachukue. Na bahati nzuri ametupa haya Tauba 111, nadhani mmefahamu vizuri kwamba hamna pengine, kwamba tunakwenda njia sahihi, amesisitiza tu hii tunalofanya ndio sahihi. Yeye anatamani sawa, amefika hapo, ameifanya kwa aliyofanya, amefanya na wote mashahidi na amefika hapo, lakini sisi bado wengi tuna nafasi nzuri, tuna afya nzuri, tuna umri mzuri. Hebu tufanye, hebu tuchukue haya. Mimi nikisema sio sawa na yeye, lakini nikisema wakati mwingine mtu asielewe. Jamani, tuna nafasi nzuri, tuna wakati mzuri, kuna fursa nzuri tulizonazo. Hebu tufanye, na inawezekana. Yeye alifanya katika wakati wake, kama unasoma historia vizuri, na mara nyingi tukisema tusome hatusomi, sisi tunakuwa ni watu ambao hatutaki kusoma. Sawa, kuna hizi vifaa za kusikiliza, kusoma kusikiliza sio sawa. Hebu tusome. Na Mwenyezi Mungu anasema ikra, ikra, ile ikra, hebu tusome. Wakati mwingine Waislamu tunatazama, hatusomi, tunatazama. Hebu tusome. Kwa sababu huwezi kuandika kitu hata kama download kitu, lakini tusome. Swala la kusoma tusiliondoe sisi Waislamu. Kwa hiyo mimi nasema na nasisitiza kwa mzee wetu anaongea kwa uzoefu ambayo ameupata, hebu tumchukue na tuchukue maneno yake ya mwisho. Jamani, tufanye, inawezekana tufanye. Anasema nguvu hizi bado ndogo, tuongeze jitihada zaidi. Nadhani tukubaliane, mama yetu yeye mwenyewe ameshasema hali yake nzito, lakini amekuja. Na amekuja kwa mapenzi tu. Anatosha na dawa hizi hapa. Na ameshauri daktari asiongee, lakini bado ameongea haya, kuongea si machache tu. Hebu tuyachukue na iwe kwetu ni kitu fulani, ibra fulani, ili tuweze kwenda labda tamasha yetu hili alionyesha kuwa ni hatua ya juu zaidi kuliko. Na tunakwenda kwenye matamasha mengi, lakini leo tumepata kitu cha ziada cha kutupiga momentum, yaani kama cha kutupa momentum nyingine ya kwenda mbele zaidi. Nasema asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Naam, nafikiri rasmi tamasha letu litakuwa limefungwa, na kwa niaba tu ya uongozi wa kitaifa tujitahidi kusameheana kwa yale ambayo tulikwazana. Tumekerana sana hapa, tuna tabia ya kuchukuliana kanda mbili sana na nini, lakini ambaye pia anachukua si cha kwake akirudishe, na tusafiane nia.